Maanake ni kwa nini ninaumia mimi?
Sihitaji haya. Sikiliza mzee.
Ninaumia kwa sababu tuna
Haikuwa rahisi, kwani mgogoro huu ulianza kwa vuta ni kuvute ya pande zote mbili. Lakini nini chanzo cha mgogoro huu?
Tulikuwa na mgogoro wa ardhi na Bwana Zagaru Rajabu baada ya kuvamia kiwanja cha mzazi wangu ndani ya mara tatu kwenye eneo hilo hilo moja.
So mgogoro wangu ilikuwa ni barabara tu. Baada ya kutatuliwa barabara, wakasema eneo pamoja kuwa mimi ndo nimepata athari, nilipewa tuzo na mahakama, lakini tuzo zote hizo karibia milioni 15 nimeamua kuzisamehe.
Mwenyekiti wa mtaa huu naye anasema hili limewatesa kwa muda mrefu sasa.
Baada ya kuja kusuluhisha kwa hatua za awali, nimeanza nao mimi nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 2013. Tulisuluhisha, lakini mgogoro huu haukuweza kuisha, ukasogea hatua nyingine.
Na sasa timu ya wanasheria wa Rais Samia inafika hapa na kumaliza kabisa mgogoro huu uliodumu kwa zaidi ya miaka 13.
Mwanzo alikuwa anaingilia eneo kwa sababu hakuna nini? Mipaka. Lakini sisi watu wa Wizara ya Katiba na Sheria tumekuja kuliangalia, kwa tunahitaji maridhiano. Endapo mtalizia, tumwachie kale kipande ambacho tayari ashaweka mipaka yake, na tutakanya kwa swala endapo ataingilia eneo jingine.
Wahusika wenyewe wanasema kwa sasa mambo ni shwari.
Namshukuru Mama Samia kwa kuwaleta hawa watu wa utatuzi wa migogoro kwa wananchi wanyonge. Nimemsamehe Bwana Zagaru eneo la mzazi wangu, mimi na mzazi wangu na familia yangu wote tumekubali kumsamehe.
Na ndio mwandishi wa habari, mimi kuanzia sasa hivi nimesamehe na tumeshikana mikono, sina matatizo nao tena.
Timu iliyotatua mgogoro huu nayo inatia neno hapa.
Na pande zote mbili kwa kuwa zina mashauri yanaendelea mahakamani, basi tumeridhiana kwamba waondoe mashauri yote na mgogoro huu uishe kwa amani.
Tunaishukuru kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwa kufika kwenye mkoa wetu, kwani imetusaidia kutatua migogoro mbalimbali ukiwemo mgogoro ambao tumeuhitimisha leo, tulipokea ofisini kwetu toka mwezi wa 12, na tunashukuru Mungu leo umeweza kuhitimishwa na familia hizi zote zimeingia maridhiano ya amani.